Fresh Wednesday kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller mambo fulani hivi. I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, hapo chini kuna button nyekundu, go and subscribe, lakini pia pembeni hapo kuna alama ya kengele, pia iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana, mimi utakuwa ni unyama kutosha bana. Leo ni Septemba 9 na ni siku ya kuzaliwa kwa msanii kutoka Bongo Tanzania, kwa maana ya Ben Pol ambaye anasherehekea siku yake ya kuzaliwa leo. So kupitia kurasa mbalimbali za masaa tofauti tofauti, wameonekana kumuishi Ben Pol kwa kuposti picha zake tofauti tofauti, lakini pia na kuandika caption fulani hivi za kumuishi, kumtakia mema kwenye maisha yake. Ushansoma. Sasa story kubwa kwenye mitandao ya kijamii leo ni kutokana na mke wake mwenyewe Ben Pol, Anerlisa, kutokumposti au kumuishi mume wake kupitia mitandao ya kijamii. By the way, ni mume wake kwa sababu walifunga ndoa, lakini ndoa yao ilikuwa ni ya siri siri. Ushansoma ubweche ule kama wa Hashim Rungwe na vitu vingine kama hivi hapo havikuwepo. Ushansoma. Kwa wale watu ambao walitaka kwamba wapate taarifa kwamba bana ndoa sehemu fulani na vitu vingine kama hivi hapo, ndoa ilikuwa ni ya siri siri, kwa hiyo kila kitu kilimalizika kisiri siri. Lakini Ben Pol kupitia akaunti yake ya Instagram amejiwishi bana, ambapo ameposti picha yake akiwa mdogo na kuambatanisha na caption fulani hivi. By the way, ni picha fulani hivi kali sana, akiwa ametoa macho kwa enzi hizo, huku ameweka mikono juu hivi, umeona kama matumla, na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka: onyo, picha hii inaweza kukufanya usipe, tafadhali mimi sitakupiga, niliacha. Thanks God for another year, told you I was ready since day one. Happy birthday to me. Umeona, the best is yet to come. Thanks for the love and support. God bless. Na kuweka emoji ya kushukuru hivi mikono, ambapo chini kuna comments nyingi za watu tofauti tofauti wakiwa wanaendelea kumuishi Ben Pol. Lakini pia kinachonishangaza zaidi mimi na hata watu wengine ni kwamba huyu mke wa Ben Pol Anerlisa hata kumfollow mshikaji hajamfollow. Yaani ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram, Anerlisa amefollow watu watatu tu, ambapo amefollow akaunti zake za biashara tatu ndo ambazo amezifollow Anerlisa, hata mume wake tu hajamfollow. Umeona? Lakini pia picha tofauti tofauti ambazo alikuwa ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram zikimuonyesha akiwa yeye na mume wake au mume wake tu, amezifuta zote. So ni kitu ambacho kinaendelea kuzua maswali mengi sana kutoka kwa watu mbalimbali. Lakini ukija kwenye akaunti ya Instagram ya Ben Pol, Ben Pol amemfollow mke wake na hakuna shida yoyote. So kuna shida gani ambayo ipo? Au tu ni kwamba wameamua kujipa distance kidogo na mitandao ya kijamii na ndoa yao na vitu vingine kama hivi hapo. Kweli nimekusogezea hiyo kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Behind the camera mwanangu wa faida anaitwa Mkogoti.
Enjoy.